Abiria alikuwa kwenye ndege, ndege imeanguka, amekufa na waziri mkuu amemuona. Sasa anasubiri uchunguzi gani huu ambao utasema alipo au asilipo? Huyu amekufa na waziri mkuu amemuona na wote tumemuona, walikuwa 19. Sasa uchunguzi unahusu nini hapa? Wewe sema baada ya mwezi mmoja utawalipa, sawa.
Kwa vyovyote vile watalipwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ajali za ndege hazina utata wowote. Uchunguzi hapa niliozungumza Mheshimiwa Mjumbe ni kwamba lazima watoe taarifa ya ajali, lazima watoe hizo statistics, lazima wafanye hizo arrangements za kulipwa. Lakini sisi tutasimamia na lazima watalipwa haraka iwezekanavyo.
Tena sijui uchunguzi wa nini. Ndio yale alikuwa anasema hapa Mheshimiwa Spika kwamba inatokea ajali kwenye basi alafu mzembe ni dereva, lakini wahanga wanashindwa kupata ile haki yao ya bima kwa sababu ya uzembe wa dereva. Kwa hiyo tunaomba, kila mtu ameshuhudia, ameeleza, tumeelezwa vizuri hapa kwamba ajali ile imetokea, wahanga ni kiasi gani, waliofariki ni kiasi gani. Kwa hiyo tunaomba mkatira kama regulatory authority, nendeni mkasimamie bima iliyokatiwa katika shirika lile iweze kulipa watu wale wote waliopata ajali, kwa maana maiti, wale waliofariki na wale ambao wamenusurika. Tunaomba sana hilo.
Abiria alikuwa kwenye ndege, ndege imeanguka, amekufa na waziri mkuu amemuona. Sasa anasubiri uchunguzi gani huu ambao utasema alipo au asilipo? Huyu amekufa na waziri mkuu amemuona na wote tumemuona, walikuwa 19. Sasa uchunguzi unahusu nini hapa? Wewe sema baada ya mwezi mmoja utawalipa, sawa.
Kwa vyovyote vile watalipwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ajali za ndege hazina utata wowote. Uchunguzi hapa niliozungumza Mheshimiwa Mjumbe ni kwamba lazima watoe taarifa ya ajali, lazima watoe hizo statistics, lazima wafanye hizo arrangements za kulipwa. Lakini sisi tutasimamia na lazima watalipwa haraka iwezekanavyo.
Tena sijui uchunguzi wa nini. Ndio yale alikuwa anasema hapa Mheshimiwa Spika kwamba inatokea ajali kwenye basi alafu mzembe ni dereva, lakini wahanga wanashindwa kupata ile haki yao ya bima kwa sababu ya uzembe wa dereva. Kwa hiyo tunaomba, kila mtu ameshuhudia, ameeleza, tumeelezwa vizuri hapa kwamba ajali ile imetokea, wahanga ni kiasi gani, waliofariki ni kiasi gani. Kwa hiyo tunaomba mkatira kama regulatory authority, nendeni mkasimamie bima iliyokatiwa katika shirika lile iweze kulipa watu wale wote waliopata ajali, kwa maana wale waliofariki na wale ambao wamenusurika. Tunaomba sana hilo.